40,000 watu wanaishi, kuna nyumba ya 30,000 watu wanaishi. Mimi tu na maneno yangu katika umaskini wangu ninasema siwezi nikaishi nyumba ya 40,000. Bwana asifiwe. Leo asubuhi ndio nimesikia hapa pia hiyo ni jela niliweza kujifunga. Nilisema siwezi. Na ni kweli kama ulisema na ukakiri na ulimi wako kwamba huwezi, bila shaka hauwezi. Na Mungu naye kwa sababu husikia, hawezi akataka pia ufike pale. Atakunyamazisha katika maneno yako mwenyewe uliyojitakia. Bwana asifiwe. Na kwa ajili ya hiyo neno la asubuhi ya leo tulifundishwa tujitoe katika gereza ambayo tumejifunga. Bwana asifiwe. Na mkiwa una meza hiyo, ningependa nimlete hapa pastor ambaye ninampenda. Asante sana Bwana Mwenda. Kabla nifike katika hiyo hatua nyingine, nimejulishwa kwamba wiki iliyopita Sunday kuna kofia moja iliweza kupotea, hadi wa leo haijaonekana. Ikiwa kuna kofia unajua imeanguka mahali ama imewekwa vibaya, unaweza kutujulisha na utaweza kubarikiwa. Naam, hapa niko na kijikaratasi ambacho nimekabidhiwa. Naomba nimkabidhi ndugu Mutethia aweze kutusomea na hatuelezee, alafu nitawapeleka hapo pengine. Naam, asante sana. Kofia imepatikana ile nilikuwa nauliza. Asante sana Bwana Msafi. Barikiwa zaidi, iweke mwenyewe amekuona na ataichukua. Naam, karibu sana ndugu Mutethia.
Nimeweza kukabidhiwa hii karatasi ili niweze kusoma na kuichanganua. Imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa hivyo kwanza nitasoma kwa Kiingereza. Eye check up, The Vine Opticians. Hii ni shirika la kuangalia macho ama la kutibu macho, huwa wanapeana miwani na linaitwa The Vine Opticians. There will be a eye check up at ACK St. Jude Parish Church Huruma. Kwa wale wanaojua hii kanisa la ACK St. Jude Parish Church Huruma iko John Saka, kwa hivyo iko around Huruma. Kama hujui unaweza Google ama kuulizia. Bwana asifiwe. Kuangaliwa macho itakuwa on Wednesday tarehe 7 mwezi huu wa 10, mwezi ujao wa 10 2020. Itakuwa kuanzia saa 4 hadi hawajasema hadi saa ngapi. Kwa hivyo muda wote kutokea saa 4 unaweza watembelea pale kama uko na shida ya macho na utaweza kupata msaada. Wana offer services kama hizi, wanaweza kupatia miwani, miwani ya kujisomea, miwani ya kutembelea, na hata ya kusomea kwa wale wanatumia kompyuta wanafunzi, unaweza pata miwani yako. Kuna wale pia wako na miwani ambayo imeharibika, unaweza enda pale ukatengenezewa. Kuna wale pia imekatika zile frames, wanaweza wakareplace. Kunao pia kuna shida kama hizi ambazo wanatatua ama wanatibu. Shida za kuumwa na kichwa muda mrefu, kutoona vizuri pia wanatibu. Registration fee ama pesa ambazo unafaa kutumia kujisajili ni 50 peke yake. Kama unataka miwani ni 500. Miwani mingineyo ambayo ni special kwa wale walio na shida kubwa za macho ni 2000. Namba ya simu iko hapa kwa aliye anayetaka namba ya simu anaweza nakili tafadhali. Nitaisoma ni 07 21 31 74 31 au kwa Kiingereza 0721 317 431. Mnaombwa tafadhali kama unataka kwenda katika hapo pahali wanatengenezea macho uende kama umevalia maski yako na mjaribu ku keep social distance. Bwana awabariki.
Amen. Asante sana ndugu Mutethia. Mmesikia tarehe? Mmesikia tarehe ni ngapi? Nani amesikia tujulishe kama tarehe ni ngapi? Tarehe 7 mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Tafadhali, ile kitu imetangazwa hapa. Kuna wale watu unaweza kuwa unajua hata jirani Ama mtu mahala popote ambaye ako na shida ya macho, hapa hawa ni watu ambao wanakuja kusaidia watu na watakuwa kanisa. Hiyo kanisa iko mahali hapa tu, sio mbali, sio mbali, inaitwa Jude Parish Huruma, sawa sawa, iko karibu hapo tu na John Saga. Tafadhali ikiwa unajua, hata ni vizuri ikiwezekana uchukue hii nambari ya simu, kwa sababu unaweza ukasaidia mtu. Imesemekana ukipata mtu pale wa kwenda, ama kama ni wewe utakayeenda, enda kama umevalia barakoa ama hii maski tunavaa saa hii. Bwana asifiwe. Naam, itakuwa ni tarehe 7 na umekaribishwa pale. Watakuwa wanapeana miwano bure, watakuwa wanarekebisha ile imevunjika, na hata wewe ukiwa na shida ya macho fika pale utaweza kusaidika. Sawa sawa. Kuna mtu angependa hii nambari ya simu nisome mara nyingine? Naam, nambari ya simu ni 07 07 21 21 31 31 74 31. Asanteni sana. Naam, kwa hiyo nafasi ningependa nimlete mwalimu wa Sunday School. Kuna kitu anataka kuongelelea kuhusu watoto, dakika moja tu, alafu kutoka hapo pengine nitawajulisha.
Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake juu ya maisha yangu. Praise the name of the Lord. Nimeona Mungu akitenda na atatenda makuu na zaidi na zaidi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hizo wiki nimekuwa hapa nimeangalia nikaona watoto wamekuja kwa church wengi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sunday school, praise the name of the Lord. Sunday school, praise the name of the Lord. Wako wengi na ninashukuru. Sunday tutaanza ibada ya Sunday school kama kawaida. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukimlea mtoto kwa njia za Mungu atakuwa kwa njia za Mungu. Na ukimlea mtoto kwa njia ambazo hazifai, usilaumu mtoto, wewe ndiye umemlea hivyo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa mkienda, hata wale ambao hawakujangi uambie wakuje, tunaendelea na Sunday school from Sunday. Praise the name of the Lord. By saa 2 tutatafuta mahali tutakaa, msijali. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kitu ingine namshukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa yale ametenda. Kuna mama nilikuwa naombea. Praise the name of the Lord. Huyo mama alikuwa anapitia changamoto. Praise the name of the Lord. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu juzi alinipigia simu akaniambia Mungu amemtendea. Praise the name of the Lord. Akaniambia Mungu amemponya magonjwa, Mungu amemshindania kwa kesi ambayo ameenda miaka 5. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ametenda kama vile Biblia inavyosema, wamtumainie Mungu hawatawahi aibika kamwe. Praise the name of the Lord. Mtumaini Mungu naye atakutendea mema. Praise the name of the Lord. Kitu ingine, tukue watu wa maombi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Omba kama hautaomba tena. Praise the name of the Lord. Usingojee kuombewa na pastor, hata wewe unaweza ukajiombea. Unatafuta moyo wako. Praise the name of the Lord. Kule mbinguni pastor atapiga magoti, wewe utapiga goti lako. Praise the name of the Lord. Praise Jesus. Mbarikiwe zaidi.
Asante sana Dada Kawira, yeye ndiye mwalimu wa Sunday School. Mmesikia zile pendekezo ako nazo. Natumai pia wazazi wa watoto wa Sunday School mmesikia na mtaweza kuandaa kwa ajili ya hiyo ibada yao. Bwana asifiwe. Na katika hiyo nafasi naona masaa inaenda, ningependa tuweze kusimama ili tukamkaribishe Pastor Karani, naye atatuletea our mom. Simama na miguu yako. Mimi sijui kama ni nduru utapiga, sijui kama ni kelele utapiga, sijui kama ni kushangilia utashangilia, lakini ningependa sauti yako isikike hadi pastor atakapofika katika madhabahu. Umejiandaa? Umejiandaa? Naam.
Haleluya. Mna furaha? Mna furaha? Haleluya. Ningeomba mkae.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa na kwa umbali amenifikisha. Ni kwa wema wake na kwa fadhili zake. Bwana asifiwe. Kwa majina, kwa mgeni asiyenijua naitwa Pastor Karani. Mimi najua ya kwamba sitaongea sana kwa sababu ya muda. Nimealikwa tu nisalimiane na niweze kuleta mtumishi wa Bwana aweze kutunenea mchana wa leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa tu kuacha na neno moja ya kwamba Mungu anatafuta watu ambao watakaoingia katika kilindini cha maombi na kilindini cha utukufu wake. Bwana asifiwe. Maana wakati ambapo watu wanapojipeana kwa kuingia deep kumtafuta Mungu, naye Mungu huonekana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao watasimama kama mfalme Hezekia. Hezekia aliposikia habari ya kumtukana Mungu, yeye alichukua hatua nyingine ya kurarua mavazi yake. Alirarua mavazi yake akiwa anakimbilia nyumbani kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tuko katika neema, hatuwezi tukararua mavazi kama tunaenda fasting. Itakuwa sasa kwa sababu maana Yesu alituambia sasa ni wakati wa neema. Na wakati wa neema unaweza ukafunga na kumtafuta Mungu na kuomba hata ukiwa kazini mahali pale huko. Bwana asifiwe. Lakini siku hizo za kina Hezekia na Isaya, wao walirarua mavazi kuona ya kwamba wana jambo ambalo linawasumbua na wangetaka Mungu alitatue. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna habari ambayo Hezekia alipoisikiza na alipoisikia, ye alimkimbilia Mungu. Na wakati alipomkimbilia Mungu, before atumane kwa nabii Isaya, yeye alikimbia nyumbani pa Bwana na akararua mavazi yake akaomba. Ndipo akatoa wajumbe waende wakamuulize Isaya kutakuwa namna gani. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kukuambia hivi, kwa usaidizi unaweza kuwa unataka wewe aswa kama Mkristo, kimbilia Mungu kwanza before ukimbilie rafiki ama mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Kamtangulie kumuita Mungu kwanza, alafu baadaye tumana, ndipo ukasikia habari za yule ambaye uliokuwa unataka usaidizi wake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ningeomba tusimame tuweze kumleta mtumishi wa Mungu.
Thank you, Jesus. Oh,
Tutaimba worship akikuja. Ni mtumishi wa Mungu ndiye tunakaribisha na ndiye tunangoja.
unastahili Bwana.
Kwa hivyo tutaendelea na worship. Moja ni kwako.
Oh, naja mbele zako miguuni mwako, ninanyenyekea nikutafute,
Mizigo,
mahitaji yangu nakuletea,
mizigo yote tuliobeba. Thank you, Holy Spirit of Jesus.
mizigo yote nakuachia Yesu, julikane wewe ni Mungu,
Nakuachia mimi Bwana, ijulikane wewe, ijulikane
na ijulikane wewe waweza,
ijulikane
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani Kote.
watenda. Jesus Lord, Inua mikono yako juu. Na ijulikane wewe
Ni Mungu, haijulikane wewe waweza,
waweza Bwana, waweza Yesu.
haijulikane watenda mambo makuu,
Hey! Ijulikane.
haijulikane duniani kote.
Hey! Acha mbele zako miguuni mwako.
Mahitaji yangu na kuletea
Nakuletea mizigo.
mizigo yote na kuachia.
Makofi kama unapomwachia Yesu mizigo yako yote. Tumpatie Bwana makofi, maana mizigo yetu iko kwake. Oh, wewe ni Mungu, pasua
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi.
haufananishwi na kitu kingine.
Oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi,
Na kitu kingine,
haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
oh, haufananishi
haufananishwi
na kitu kingi, haufananishi na kitu.
na kitu kingine.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo haufananishi na yeyote, haulinganishi na yeyote.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo haufananishwi na yoyote, haulinganishwi na yoyote.
Siku ya leo Bwana, tembelea maisha yangu na kila minyororo ya shetani ikatike kuanzia sasa.
Siku ya leo Bwana, tembelea maisha yangu na kila minyororo ya shetani ikatike kuanzia sasa.
Ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu, katakata minyororo yote ya aibu.
Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu, katakata minyororo yote ya aibu.
Ewe Bwana, katakata minyororo yote ya aibu, ya aibu, ya aibu.
Ewe Bwana, katakata minyororo yote ya aibu, ya aibu, aibu.
Kuanzia leo hii, anayeinua aibu ili nifuate, ewe Bwana, na warejeshewe mara saba, mara saba waliotuma aibu ili niangamize.
Kuanzia leo hii anayeinua aibu ifuate, ewe Bwana, awarejeshe mara saba, mara saba waliotuma aibu ili niangamize.
Kuanzia leo hii, ewe roho wa aibu, ondoka.
Kuanzia leo hii, ewe roho aibu, ondoka, ondoka,
Mara ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba.
ondoka, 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 ondoka katika jina la
Inua mikono yako. Mara mingi adui anaweza akajipanga, aweza jipanga mbele yako, lakini hiyo si kumaanisha ya kwamba Mungu wetu amechelewa. Biblia inasema ya kwamba Goliathi alikuwa anaogopewa sana, lakini Biblia inasema kulikuwa na kijana mdogo aitwaye Daudi, na hakuwa na silaha zozote, lakini Daudi akasema, unanikujia Wetu wa Israeli. Leo hii niko na ujumbe kwako. Kila Goliathi ambaye ametukujia katika nchi ya Kenya lazima aanguke katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kila aibu inayotokana na Goliathi, hewe aibu unayetokana na watu wakubwa kuniliko, maofisi makubwa kuniliko, wanabiashara wakubwa kuniliko, watu walio na umri kuniliko. He Bwana, he Bwana, angusha hiyo roho ya aibu, iangushe Bwana. Mara ya kwanza iangushe, mara ya pili iangushe, mara ya tatu iangushe, mara ya nne iangushe, mara ya tano iangushe, mara ya sita iangushe, mara ya saba karialaganda ria makarabaliandaraganda. Celebrate the Lord, maana ile aibu inaondoka in the name of Jesus. Unaweza Baba, hakuna kama unaweza,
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 hakuna kama unaweza,
hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza. In Jesus name we pray and believe. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Ningependa kusema ya kwamba tuna watu ambao kati nimetoka Meru asubuhi ya leo, nimeona polisi wakishika watu kwa sababu ya kutovaa mask. Na ni vizuri kama mtu ambaye anaelewa, kama unavaa barabarani, pia sisi usituaibishe hapa kuonyesha sisi ni carnal minded. Mara mingi si eti ni mask inaweza kuwa ina kuprotect, lakini sheria ifuatiliwe. Pia mtumishi wa Mungu ambaye hafai kufuatilia sheria, anga ya kiroho kuifikia ni ngumu. Mimi ningesema tu kama unatii, vaa mask yako. Sijasema ujifunikie juu ya nini, but nasikia vile nilipopata wale watu wameshikwa, nimekasirika nikakuanga, lakini nikajiambia lazima nikasirika. Kama unakasirika na uombei corona, it is not yet declared kama imeondoka. Praise God. Tunapoenda kuomba, tunaombea mji wa Lare, mahali ambapo watu ambao ninaowajua wameathirika kidogo na corona ikaweza kuchukua labda mtu ambaye ningejua. Ningependa pia tuombee Faith from Oman, walitest COVID-19 symptoms. So and I insist, jana juzi nikiwa kwa mlima nilikuwa naomba, so Faith from Oman tumuombe, na wengine wale ambao wako nchi zingine na wale wako nchi ya Kenya. Pia ningeomba tumkumbuke Donald Trump kwa sababu ashapata hii symptoms za COVID-19 ama za corona. So kindly simama na miguu yako tuombe kwa ajili ya corona. Siwaweki uoga, lakini kanisa lazima ikuwe alert. Angalia mtu mwambie kanisa ikuwe alert. Najua kuna watu wanaendanga, mtu unasikia analeta maid kwake. Unasikia maid anaenda na mzee, ama house boy anaenda na bibi. Hautaki kuambiwa. Shetani ashindwe. Sasa wakati shetani tunapoomba aondoke, na wewe mwenyewe hutaki kuambiwa. Angalia mtu mwambie kuambiwa ni vizuri. Praise the Lord. Yeah. First of all ningependa tuombe kwa ajili ya Meru County. Mmesikia kila ugonjwa unaokuja iwe ni kansa. Mara mingi sisi kule Meru watu wengi huchukua nafasi kubwa. Sijui kama mmeelewa hiyo.
Ikitangazwa kunasemekana inatajwa. Mara nyingine tunaambiwa labda ni mahindi, aflatoxins, mara ni dawa, mara ni nini. So ningependa tuombe kwa ajili ya mji wa Meru County, mahali kama mmeangalia kwa news, hakukuwa na news mingi za Meru County zikiwa na corona. Wangapi wameangalia kwa news wakaona ziko cases za corona in Meru County? Good. Now, wakati nimekuwa Meru hii wiki, niliondoka Sunday jioni, nikaenda kule Meru, nimekuwa na watu ambao ninaombea na tumeongea na simu, na ningependa pia tuombe kwa ajili specifically kwa mji wa Lare ambapo ninajua kuna watu ambao kuna rumors za huyu ako na corona, huyu ameuawa na corona. So tukataane na hizo once kwa anga, specifically mji wa Meru County, Lare. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tutaomba kwa ajili ya my daughter kule Oman, nchi ya Oman. Hamuijui, hata mimi siijui, lakini nikasikia sauti ya Mungu wakati nilipokuwa namuomba, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia nimuongeleshe, na wakati uliongea akaniambia ako na hizo symptoms ambazo si za kupendeza zinapotajwa, maana zipo katika kule nchi na kuna vile watu wanafanyiwa. Watatu ni huyu mwingine ako nchi ya Iraq, na wanne ambao wale sasa ninataka kusemea tuwaombee. Huyu ako nchi ya Iraq pia tuwaombee. Iraq niko na watu zaidi ya 10, lakini sitataja yule mtu kwa sababu ya security ambayo ni ya maisha yake. So pia yeye tumuombee. Pia wanne tunataka kuombea Rais wa Marekani Donald Trump, Mungu aweze kumponya kutokana na zile na ile virusi. Inua mikono yako kwa dakika moja, kumbuka hao watu, kumbuka hizo kaunti zenu, hata kaunti ya Nairobi. Kumbuka uko mji wa Nairobi, mji ambao umechanganya na watu wote. Tusemi eti ugonjwa haiko hiko, lakini Bwana akatuondolee ile janga la magonjwa. Kila spirit ambayo imerusha katika nchi zingine ikitoka, Baba tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunanyima shetani nafasi katika maisha yetu Bwana. Wewe pepo wa coronavirus COVID-19, we rise against you in the name of Jesus. Katika kanisa ili Bwana tunainuka kinyume na nguvu zote za kishetani. Baba, tunaomba rehema zako na kibali chako Yesu Kristo. Baba, tazama wema wako na fadhili zako ziweze zikaondoe Bwana aibu. Baba, tazama Faith, tazama Mungu wa majeshi Meru County, tazama Bwana Mungu, kuna watu ulioponya corona. Tazama mji wa Nairobi, Jehova Jireh, mji wa Mombasa, mji wa Kwale, mji wa Murang'a, mji wa Kitale, mji Bwana wa Eldoret, mji wa Nakuru, Baba, mji wa Mai Mahiu, ninaachilia Bwana neema, mji wa Machakos, ninaachilia neema Umasaini, Jehova Jireh, Narok, ninaachilia nguvu zako za uponyaji Bwana. Nyahururu, ninaachilia neema yako Jehova Ebeneza. Kila pepo ya korona ambayo inajiitanisha nimeinyima nafasi kwa ajili ya watumishi wakubwa wakubwa walioambiwa wako na magonjwa haya na wakapona. Corona is not a death sentence, Jehovah God. We rise against that demon ambayo imetesa watu kule Jehova Jireh. Tazama, kuna watu wamenenewa eti wako nayo Bwana ile Bwana, wengine wako quarantine Jehova Ebeneza, wengine wamejiweka quarantine. Mungu wa majeshi, we rise against that spirit, iwe ni ya uongo, iwe ni ya ukweli. Baba, tunachojua hatutaki uoga, tunaondoa pepo ya uoga katika jina la Yesu Kristo. I declare to you Wamboi, I declare to you Faith, I declare to you Donald, I declare that Jehovah is the healer. Jehovah is the healer in the name of Jesus. Amen. Kuna hizi mitumba zimetoka nchi ya China na inasemekana kuwa watu waliokufa na coronavirus Kuna mitumba ambayo imeletwa katika nchi za Afrika, na ni hili sisi pia tuumizwe kupitia zile nguo. Kumbuka, kulingana na ile kitu inaitwa research inaonyesha kuwa corona can get you through kuangaliana na mtu. Kwa hiyo si mask sana inakuprotect sana, maana si labda kama uko na tumiwani twako. Praise the Lord. But kuna hiyo shaking of hands na kuna hiyo kuvaa labda nguo za infected ama kuzishika vitu za infected. So in Mombasa there is this lady ambaye alienda akaambiwa wakitoka tu anakuja na nguo na wana change, na wanapo change ana change dakika hiyo hiyo wanavaa zingine, but zile walikuwa nazo labda zinakuwa sanitized. Now in China kunasemekana ya kwamba kuna manguo yanapeanwa ya watu waliokuwa na corona katika nchi zingine. Kumbuka ilianzia kule Wuhan City. So nataka uinue mkono wako, sijui utanunua nguo wapi, sijui mimi nitanunua wapi, lakini kumbuka kuna watu wetu tunaopenda nguo kama zile. Kwa hivyo inua mkono wako tukatane na hiyo spirit ambayo inasambaa ikijitanisha na mitumba ya kule ama nguo za kule za watu waliokuwa wagonjwa zikikunjwa zikipelekwa nchi za Afrika. Makata ya balaganda jiombe balagina zokoriganda. I speak Jehovah, kuna vitambaa hata sasa tunavyovinunua Bwana, hatujui Bwana zimetoka wapi. Baba, ninaomba rehema zako kwa ajili ya maroho ambayo yametumwa ili tuweze kupatwa na magonjwa. Baba, pepo yote ya korona ama ya kansa ama magonjwa mengine Baba, tunayakataana nayo. Jehovah Ebenezer, we rise against the dominion of darkness in the mighty name of Jesus. We speak Jehovah God, it shall be well with the righteous. Itakuwa sawa kwa wenye haki. Wenye haki wataishi kwa imani. Sante Yesu, maana hatutapatwa na hiyo gharika ya shetani. Baba, tumefunga kaunti zote za kishetani ama ile kaunti ambazo zinakubaliana Bwana na uenezaji Baba wa magonjwa, tumekataana na hiyo in Jesus name. Amen. Ningependa tuombe kwa ajili ya nchi yetu neighboring Tanzania, tuwaombee Mungu, maana hii ni nchi ambayo ilisimama na kanisa. Magufuli alisimama na makanisa na akasimama pia wakati ule ugonjwa ulikuwa imefika, akasimama na ukweli. So ningependa tu kwa dakika moja omba kwa ajili ya Tanzania kusionekane aibu. Baba, kwa ajili ya mtumishi wako Magufuli, Jehova Ebeneza, Baba tazama, alisimama na kanisa na watu wako Bwana. Wakati tulikuwa tumewekwa uoga Jehova Jireh, yeye alisimama na ukweli. Baba, tunaombea nchi yake Bwana isionwe na shetani. Tunakataana na gharika lote la kishetani. Baba, tunaamurisha kila spirit yote isipate nafasi katika nchi ya Tanzania Baba, wala Kenya ama our neighboring borders. In the name of Jesus, I speak grace, I speak victory in Jesus name. Amen. Hallelujah, tunaweza keti sasa. Hallelujah.
Amen.
Ningependa kurecognize the presence of many visitors and niwakaribishe tena na tena. Kama wewe ni mwenyeji, pigia wageni wetu makofi, maana waliweza kufika. Kuna wale ambao waliopotelea barabarani. Kawaida ya hapa lazima upotee ndio ujue njia. Hallelujah. Ningependa kusema ya kwamba leo naongelelea aina za watu ambao wanafaa waondolewe katika maisha yetu. Praise the Lord.
Amen.
Angalia mtu mwambie aina za watu ambao wanafaa waondolewe.
Ndio muitie yule Cecile.
Bwana asifiwe.
Muitie.
Kuna watu unaweza kuwa umekaa ukajishikia sana, wengine unafaa kuwaondoa katika moyo wako ili upate furaha. Praise the Lord. Kwa hivyo kuna aina za watu ambao wako katika dunia. Wengine ni wazuri, Wengine ni wabaya. Angalia mtu mwambie tuliumbwa na mioyo tofauti kama vile vidole vilivyo tofauti. Praise the Lord. Kwa hivyo vile unavyoona maisha, ningependa kuongelelea aina za watu kwanza, na ndio nipeane aina za watu ambao tutaomba wakae nasi na aina za watu ambao tutaomba waondoke ili tupate upenyo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Naweza kaa unang'ang'ana, lakini kumbe ni wewe umeruhusu kung'ang'ana. Angalia mtu mwambie kuna mambo uliruhusu na leo hii tunayaondoa katika jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Mtu wa kwanza ambaye ningependa kuongelelea ni mtu anaitwa peacemaker. Kwa hivyo hii ni aina ya watu, lakini kitu ya kwanza ako katika category aina za watu, lakini nitakuja kupeana pia aina za watu ambao wanafaa waondolewe na kulingana na Biblia vile waliondolewa ondolewa. Haleluya. Na pia nitapeana kwa nini tunaongelelea hilo jambo, maana dakika zangu ni kidogo, lakini nitamaliza. Now, kuna aina za watu, ndio. Sema kuna aina za watu, ndio. Mtu wa kwanza anaitwa mtu wa kuleta amani, peacemaker. Haleluya. Kwa hivyo opposite ya peacemaker ni nani?
Mtu wa kuleta fitina. Troublemaker.
Troublemaker, ama watu ambao wanaharibu amani. Praise the Lord. Enenda nami katika kitabu cha First Corinthians, enenda nami katika Proverbs 24 verse 1.
Mithali
Mithali 24:1. Ningeomba nisomewe hapo haraka haraka.
24:1
Yes.
inasema, usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara. Nyumba.
Praise the Lord.
Amen.
Watu ambao si wa amani, midomo yao huongea madhara. Angalia mtu mwambie kuna watu kazi yao ni kuongea madhara. Mwangalie vizuri, mwambie wakuondokee kuanzia leo hii. Praise the Lord. Kwa hivyo kuna mtu wa kwanza ambaye tumemuita peacemaker, ambaye kuna mwingine ambaye kazi yake, yani opposite ya huyo mtu, ni mtu wa kutoleta amani. Kwa hivyo kazi ya peacemakers, enenda nami katika kitabu cha Mathayo chapter 5. Mathayo chapter 5, nakimbia juu ya wakati.
Mathayo 5
Tusomee 5.
mstari wa kwanza inasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Nienenda verse 9 ili kwanza tumalize, nishike niweze kuwasaidia kushika.
Inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri kina nani?
Wapatanishi.
Heri kina nani? Angalia mtu mwambie mpatanishi. Takanie. Praise the Lord.
Amen.
Heri wapatanishi, yani the peace makers. Maana watafanya nini?
Wataitwa wana wa Mungu.
Wataitwa.
Wana wa
Angalia mtu mwambie kama kuna mahali uliondoa kupatanisha, wewe si mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa shetani. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alipoona mapatanishi alisema, alipoona mkutano alifundisha kuhusu watu ambao walio Angalia mtu mwambie, watu walio na moyo ya kuleta amani. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo mtu wa kwanza tunayeongelelea ni peacemaker. Kazi ya peacemaker ama mtu ambaye analeta patanisho ama mtu ambaye analeta amani, kazi yake akiona mahali kumeharibika, aingiangi aongeze moto. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie, kama kuna mahali uliona watu wanarusha mawe ukawaambia rusha, wewe sio peacemaker. Praise the Lord. Ukaona watu bibi akinyorosha ukaambia Bwana nyorosha, wewe si peacemaker. Praise the Lord. Ukapata mtu alikuwa katika hali ya chini, haukumsaidia kuinuka, ulimwambia anguka kabisa, wewe si peacemaker. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba blessed are the peacemakers, for they shall be called, for they shall be called. Inua mkono wako, sema Bwana, nahitaji kuwa mmoja wa watoto wako. Nipe roho ya kuleta amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aina ya pili ya watu ni challengers. Angalia mtu mwambie, katika dunia utapata aina ya mtu ambaye anakuchallenge. Sio, angalia mtu mwambie, utapatana na mtu ambaye anakuchallenge.
Utapatana na mtu ambaye anakupa changamoto.
Hallelujah. Challengers ni watu wa kukupa changamoto. Praise the Lord. Kiwauliza hii pikipiki ulinunua ngapi, wanakupa changamoto. Hallelujah. Pia wanaweza kukupeleka maraundi, lakini they are challenging you to reach towards your destiny. Hallelujah. Angalia mtu mwambie, ningeomba Mungu anipee challenges.
Mimi ningeomba Mungu anipe watu.
Hawa ni watu watakuja ukiwa umefika miaka 40 na hutaki kuoleka, wanakuuliza kwani hauoni uko na wrinkles? Hallelujah. Hawa ni watu ambao wakiona kuna hata fashion imetokelezea wanaivaa, alafu wanakuchallenge, wanakuuliza kwani haujaiona? Siku hizi inauzwa 10,000 tu, saa hizo una hata 500 unang'ang'ana. Angalia mtu mwambie nataka watu kama hao bwana. Angalia mtu mwambie nataka watu kama hao ambao wanasema ninaishi Runda wakati wanaishi Mathare. Haleluya. Pokea aina ya hao watu wa challenge your mind. Haleluya. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie, yani hao watu wanakuchallenge. Bwana akupe neema ya kukaa nao, lakini na wewe upokee neema ya kuendelea katika jina la Yesu. Haleluya. Sema challengers. Challengers. Watakwambia ulihubiri lakini haukuwa smart. Unaenda kurekebisha mahali haukuwa smart. Hii thermos unauza 500 lakini unajua pale Kamukunji tunazichukua na 50 50 50. Unaenda Kamukunji kutafuta thermos za 50 50 hata wewe uuze. Challengers. Hallelujah. Angalia mtu mwambie, challengers. They need to challenge me to attain my destiny. Hallelujah. Wataingia kwa rumu yako, maana unakaa kwa rumu moja, wakuambie na hii kitambaa ulinunua wapi? Si ungenunua Eastleigh? Unaenda Eastleigh kuangalia zinakaa aje. Receive the grace of challenges in your life. Receive the grace of these people in your life. Hawa ni watu, ni people like Penina. Wana challenge Hana, wanamwambia mtoto yangu hautumi utemoto marenge. Yes. Na wanasimama na wanasema hata kama utatuma mtoto wangu lazima uniambie ni nini unamtumianga kila siku. Na wewe unaenda kuambia baba, sina mtoto, leta mtoto. You need a challenge in your life. May you receive them in the name of Jesus. Ili wakati unapopokea nguvu utaimba wimbo kama Hana wa kusema kulikuwa na Penina na akanyamaza. Hallelujah. Nenda nami katika kitabu Hiyo hiyo chapter 5. Yes. Verse 6.
Inasema, bali wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani.
No, chapter 5 verse 6. Matthew. Heri wenye. Yes, karani.
Wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Uh-huh. Uh-huh. Kila mtu aseme nitashibishwa.
Mimi
Sema vizuri ni kana kwamba unataka kushiba. Sema vizuri. Mara ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Praise the Lord. Kuna watu walio na kiu ya Bwana watashibishwa. Kuna watu wana kiu ya kupata kazi, Bwana anasema watashibishwa, lakini lazima upatane na challenges. Angalia mtu mwambie, kama unataka kukuja Kiamaiko lazima upatane na watu watakuuliza unaendeanga Kiamaiko nini huko faa? Kwani usikiangi kuna wezi? Uogopi wakikatakata mbuzi wakukate shingo? Hallelujah. I need a challenge ambaye hataingia katika hii kanisa. Kama mimi niliona challenge, hatukuwa tunajua vitu kama hizi, tulikuwa na kerobao. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie, mtu wa challenge atakuuliza kwani uko na mulika mwizi? Si eti una pesa. Si eti uko na pesa lakini anakuchallenge unaenda kutafuta touch screen. Hallelujah. Angalia mtu mwambie, yani ni mtu wa challenger. Mwambie yani ya challenger. Mwambie yani challenger. Yani challenger. Anaangalia kwa ploti yenu vile mnang'ang'ana kungojeana kwa bafu, anakuambia kwani hujui hata mtu kuna choo, kuna nyumba ziko na choo. Unaingiwa na moyo, unaiwiria, unaenda mpaka hata pressure inaweza panda, lakini amekuchallenge ujue kuna nyumba ziko na choo na ziko na shower na zinaitwa hata bedi sita. Angalia mtu muulize, unajua hizo? Praise the Lord. Na wewe unakuwa challenged. Hawa ni watu utaona wamebeba mitungi mbili ya kahawa ama chai, na saa hizo kuna corona, watu hawakunywi. Alafu unaanzia kusema kama Mama Kimani anabebanga mbili, hata mimi ninaweza beba na inunuliwe. Tupokee watu ambao watakuchallenge katika jina la Yesu ili uweze kuendelea. Say, I refuse the spirit. I refuse the spirit ya kukasirika wakati watu kama hao wanawekwa kwa maisha yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu wa tatu ni helpers. Angalia mtu mwambie wasaidizi. Angalia mtu mwambie wasaidizi. Angalia mtu mwambie wasaidizi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Sema mara ya saba napokea wasaidizi. Praise the Lord. First Samuel chapter 18. Kimbia pale. First Samuel chapter 18.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 18.
8 inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Roho ya Jonathan, angalia. Hebu fanya hivi. Sema ninaomba kupatanishwa na wasaidizi wangu. Hey! Praise the Lord. How many are ready to receive their helpers today? May you receive them in the name of Jesus. Hallelujah. Ikapatanishwa na Daudi.
Ikaambatana na roho ya Daudi.
Ikaambatana.
Jonathani akampenda kama roho yake.
Sikiza. Helpers ni watu ambao wanakupenda kama vile wanajipenda, na watu ambao hawakupendi jinsi ambavyo wanajipenda pia. Hata Biblia inasema penda mwenzako kama vile ujipendavyo.
Angalia mtu mwambie, unaona vile unafaa kujifanyia ni kujipenda. Hebu muangalie vizuri, mwambie unajua ni nini unafaa ujifanyie? Ni usiende, mwambie yani ujipende. Mwambie na hiyo lugha ya kwenu, ikiwa ni ya Kikale, mwambie naye atasikia na Kikwao. Mwambie yani ujipende.